Hilo swali gumu kidogo kwa sababu niliposhambuliwa ilitokea haraka sana sana, sidhani kama ilichukua dakika 3. Wakakimbia, nikakimbizwa hospitali Dodoma. Na nilipokimbizwa hospitali Dodoma, nilipofika hospitali wakaniingiza kwenye chumba cha upasuaji. Nimekuja kuamkia Nairobi wiki moja baadaye. Sasa huo mshtuko mkubwa wa Tanzania na watu wengine, mimi sikuuona. Huwa nikikutana na marafiki zangu najaribu kuwaambia, hebu niambieni hali ilikuwaje.
Lakini kwako wewe mwenyewe, kwa sababu si lile shambulio tu na matibabu mbali na watu, wewe mwenyewe binafsi, je, kuna kisaikolojia kwamba unakaa ukawaza au kuna imekuathiri kiasi fulani au vipi?
Yeah. Lazima huwezi ukapitia kwenye moto ule alafu ukabaki salama kimwili, ukabaki salama kisaikolojia. Nimeumia kisaikolojia, nimeumia kimwili. Lakini nafikiri nilipoamka na nini, kuna kitu ambacho nilikifikiria mara moja kabisa na nakumbuka mpaka sasa hivi. Yaani na nikisema kwa watu waliokuwa pale, nilisema kwamba hii kitu haitaniua. Niliwaambia watu hii kitu tutaishinda. Pamoja na yote hayo, niko hapa leo, nimeumizwa sana. Naifikiria sana tu. Nikisema huwa sifikiria, naifikiria sana. Lakini najua vile vile kwamba katika aina ya siasa ambazo tumeingia katika hii miaka miwili na nusu karibu, kitu cha aina hii kingeweza kunitokea. Sikushtushwa sana. Ukweli wangu ni kwamba sikushangaa sana.
Mheshimiwa Lissu, bado una mpango wa kurudi Tanzania na ni lini?
Nitarudi Tanzania madaktari wangu wakisema sasa una afya ya kukuwezesha kurudi Tanzania. Siwezi nikarudi Tanzania kwa hali nilionayo sasa hivi. Lakini Mungu bariki, nikipona na madaktari wangu wakaniambia sasa unaweza kwenda, kesho yake nitakuwa kwenye ndege kuelekea Dar es Salaam. Hiyo haijawahi kuwa na mjadala. Haijawahi kuwa na mjadala. Mimi ni mbunge, nimeendelea kuwa mbunge, na kwenye siasa za Tanzania zinazokuja nikiwa na afya nitakuwa katikati ya huo mchakato wa kisiasa.
Je, unalizungumziaje suala la usalama wako ukirudi nyumbani?
Tutalizungumza itakapofika wakati, tutamwambia Magufuli na serikali yake, ninakuja nyumbani. Kama hukuhusika na ya Septemba 7 ya 2017, hakikisha hayatokei tena kwangu na kwa mtu mwingine yeyote.